Naam, bwana, leo niko hapa na listi ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri zaidi huko Apple Music. Bwana, Apple Music huko bwana ni kwamba imetoka listi hapa ya wasanii 10 ambao wanafanya poa zaidi. Kwamba wasanii almost wote wametoa track mpya kabisa na track zote zinafanya poa huko Apple Music kwa sasa hivi. Nakupa countdown kuanzia namba 10 mpaka namba 1 ili uwe excited au vipi bwana? Lakini kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na updates zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So make sure una subscribe ili kila ninapokupandishia habari mpya basi unakuwa wa kwanza kabisa kuipata, na comments zako nitakuwa nasoma na replay kila comment ambayo nitakuwa naiona. So moja kwa moja bila kupotezea time, nataka nikuanzie hapa kuanzia namba 10. Na nafasi ya 10 huko Apple Music bwana imekamatwa na huyu hapa, huyu si mwingine bali ni D-Voice. D-Voice bwana amemshirikisha na hii ngoma bwana inafanya poa sana sasa hivi huko Apple Music, imekamata nafasi ya 10 katika top 10 listi. Basi hiyo hapo ndo namba 10, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kabisa. Lakini ukija kwenye nafasi ya tisa, nafasi ya tisa inakamatwa na Chris Brown ambaye yeye bwana yupo ndani ya top 10 na wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Angel Numbers 10 Toes ambao huu hapo bwana umeendelea kubadili nafasi tu, lakini tangu Novemba 2023 haujawahi kuondoka kwenye chati hiyo ya top 10 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi hapa Tanzania katika upande wa Apple Music. Namba 8 huyu hapa ni Gachi, huyu hapa ni Ogechi, Ogechi Remix, Ogechi Remix bwana kutoka kwa Boy P, Hazy na Brown Joel wakiwa wamemshirikisha Davido. Ni ngoma ambayo inashika nafasi ya 8 wakiwa wametisha sana kwenye chati hii ya ngoma 10 ambazo zinafanya poa zaidi Apple Music na hiyo remix ya wimbo huo wa Ogechi. Bwana ukiachana na Ogechi kuna ngoma namba 7, hii ni ngoma ya Harmonize. Kwa hiyo Harmonize naye pia anaendelea kuendeleza uwepo wake kwenye chati hii na kupitia wimbo wa You Better Go ambao ameushikilia nafasi hii ya 7 akionekana kuweka mkazo kabisa kwenye ngoma hizo 10 ambazo zinafanya vizuri zaidi Apple Music. Ukiachana na Harmonize, namba 6 ni Darassa CMG 255 ambayo humu yeye ameshirikiana na Harmonize wameshika nafasi ya 6 na wimbo wao unaofahamika kwa jina la Mazoea, wakionyesha ukuaji wa haraka kulinganisha na uchanga wa wimbo wao, kwa sababu wimbo bwana umetoka ni ndani ya siku chache tu, lakini mpaka sasa hivi bwana bado ngoma inafanya vizuri, na hata ukitazama YouTube huko ina zaidi ya views milioni tayari. Umeona bwana? Lakini ukija kwenye nafasi ya 5 kwenye Apple Music bwana, hapo unakutana na ngoma inaitwa Extra Pressure. Hii ni ngoma ya Ben Pol akiwa ameshirikiana na Bien Soul kutoka Kenya, na najua kabisa kwamba utakuwa umeipenda hii nafasi kutoka kwa hawa wasanii kwa sababu ngoma yao ni kali na imekamata nafasi ya 7 huko Apple Music, na walikuwa nafasi ya 5 lakini sasa hivi kidogo imeshuka, lakini wanaendelea kupambana kurudi kwenye kilele cha chati hiyo baada ya kuongoza kwa wiki zilizopita. Namba 4, huyu ni Zuchu bwana. Huyu ndo dada mkuu wa WCB Wasafi, anaendelea vizuri kabisa na wimbo wake mpya unaitwa Pwita ambao unakimbiza kimya kimya lakini kwa kasi ya hali ya juu. Kwa hiyo Zuchu amekamata namba 4 na wimbo wake wa Pwita. Lakini ukija kwenye nafasi ya 3 sasa, hapa tupo kwenye top 3 za Apple Music ndani ya wiki hii. Bwana kwenye upande wa top 3 bwana, hapa kuna Nandy. Nandy bwana na mume wake Billnass wanaendelea kuvutia hisia za watu ambao wanawakubali kapo yao na kazi za mziki wao pia vile vile, ambapo hawa bwana ni wapenda nao na mashabiki wao pia wanawafurahia zaidi kupitia nyimbo ambao wameitoa inakwenda kwa jina la Totorimi ikiwa imekamata nafasi ya 3 Apple Music. Nafasi ya pili imeshikwa na Marioo pamoja na msanii wake mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Stanz TZ. Hii ndio production mpya kabisa ya Marioo na management yake inaitwa Bad Nation TZ, ambapo bwana wamepanda nafasi ya juu kabisa kwa baada ya kuizidi Ololufemi bwana, lakini wimbo wao wa mwaka 2025 bado unashika nafasi ya pili. Kwenye nafasi ya kwanza hapa bwana, moja kwa moja unakutana na kolabo ya Juma Jux Akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Ololufemi. Bwana, hii ngoma ndio inaongoza sasa hivi huko Apple Music, na huu ni wimbo mwingine wenye mafanikio makubwa kabisa kutoka kwa wasanii hawa wawili ambao mwaka jana walimiliki pia chati kama hizi kwa kupitia wimbo wao wa Enjoy. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ndo listi ya nyimbo 10 bora kupitia Apple Music ndani ya wiki hii. Umeona bwana, eh? Lakini hiyo ni Apple Music. Tunakuja tena kwenye upande wa YouTube na hapo pia balaa linaendelea, mwendo ni ule ule, mpela mpela segele bwede, mwendo mchubwi. Bwana, huku pia tuna top 10 ya ngoma ambazo zina trendi huko YouTube. Au vipi bwana? Kwa hiyo tukianzia nafasi ya 10 kwenye upande wa YouTube, namba 10 amekamata Harmonize na wimbo wake unaitwa Ujana. Namba 9 inaitwa, huyu pia ni Harmonize tena amekamata nafasi ya 9. Kwa hiyo ya 9 na ya 10 amekamata Konde Boy na wimbo wake unaitwa You Better Go. Alafu namba 8 ni ngoma inaitwa Nitadumu Naye, hii ni ngoma ya Yami. Namba 7 ni ngoma ya Zuchu inaitwa Pwita. Namba 6 ni ngoma inaitwa Inaniuma Sana, hii ni ngoma ya Zabron Singers. Alafu namba 5 ni wimbo unaitwa 2025, huu ni wimbo wa Marioo akiwa ameshirikiana na msanii wake mpya kabisa pale Bad Nation, anaitwa Stanz TZ. Alafu namba 4 hii ni nyimbo inaitwa Totorimi, ni nyimbo ya Nandy na Billnass. Imekamata nafasi ya 4, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri, lakini huko YouTube bwana ni mpela mpela. Bado watu wanapata shika nguo kuchanika, watu wanakimbizana kweli kweli. Kwa hiyo nafasi ya 4 ni nyimbo ya Totorimi, Nandy ameshirikiana na Billnass humo ndani. Alafu nafasi ya 3 ni nyimbo ya Mazoea. Hii ni nyimbo ya Darasa ambayo amemshirikisha Harmonize Konde Boy. Ni moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana, ikiwa official music video bado haijatoka, lakini tayari wameshaachia visualizer ya wimbo huu pamoja na lyrics, lakini ndo hivyo inafanya poa na imeka nafasi ya 3 hapa Bongo kwenye upande wa trending videos huko YouTube. Umeona eh? Kwenye upande wa trending music video huko YouTube. Lakini ukiachana na ngoma hiyo ya Mazoea, kuna ngoma iko namba 2. Hii ni ngoma ya Ololufemi. Kama tulivyoeleza hapo awali kwenye upande wa Apple Music nimekuelezea Ololufemi inaongoza namba 1, lakini kwenye upande wa YouTube Ololufemi ya JUX na Diamond iko nafasi ya pili, lakini ni moja kati ya ngoma ambazo zinapendwa sana sasa hivi hapa Tanzania. Lakini kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba JUX ana date na Nigeria na wa Nigeria wanamfuatilia sana binti ambaye ana date na JUX, wanamfuatilia pia JUX na kazi zake, basi ngoma ina trend na inafanya vizuri Tanzania pia vile vile inafanya vizuri Nigeria. Ndio maana imekamata nafasi ya kwanza kiulaini, kwa sababu wa Nigeria wengi wanatumiaga hizi Apple Music na Spotify nini. Kwa hiyo ngoma hii itakuwa na namba nzuri zaidi kwenye platform hizo za streaming kuliko YouTube. Kwa hiyo huku YouTube lakini pia haiko mbali, iko nafasi ya pili ikiwa imetoka juzi tu, lakini tayari imekamata nafasi ya pili on trending. Lakini nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Dulla Makabila. Nafasi ya kwanza bwana imeshikiliwa na Dulla Makabila. Dulla Makabila bwana ndio msanii ambaye anakimbiza zaidi kwenye upande wa Spotify, sorry, kwenye upande wa YouTube kwa upande wa views anakimbiza, yeye ndio yuko on trending namba 1. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.